Habari zenu, mnaendelea aje? Okay, nashukuru Mungu na nawashukuru sana wenye wamesubscribe, wenye wameshare. May God bless you. So far so good. Langu ni kuwaomba tu tuzidi kusaidiana, kuinuana na kuombeana mazuri. Pili ni kuwashukuru wenye wamenitafuta inbox. So far nimepata wanaume 9 na mademu 4 wenye wamenipea dokumenti zao, passport nini, na process inaendelea, and soon and very soon wata travel. Na muhimu ni kuomba Mungu na kuwa patient. Pili, ningetaka kuongea na wenye wamekuwa wakiniuliza, mademu wenye hawajui kupika chakula ya Kiarabu. And nowadays mnaenda training, and hiyo training inasaidia sana. Kitu ya kwanza unapoenda pale unafanya practical. Cha muhimu ni ufanye practical na uone chenye kinaendelea. Like kama ni kutumia mashini ya kufua nguo, kuna wengine hapa hata Kenya hawajawahi iona. Ni ukweli, tuambiane ukweli. So unapoenda pale training, unafunzwa kutumia mashini ya kufua nguo, ku-iron, kutandika kitanda na vitu mob. So about kupika, mi ningekwambia kupika hainanga shule. Okay, ni poa wanasema nimeenda catering, but hata mi naweza kuleta wewe umeenda catering kwa nyumba yangu na nikwambia hapana, mi sitaki food inakaa hivi, taste yangu ni hii. Si nitafuata sheria za kwangu? Utafuata sheria za kwangu. Pia kwa Waarabu ni tofauti. Siwezi kuambia ati kwenye nilikuwa Bahrain tulikuwa tunapika hivi na hivi. So hata wewe ukienda kwenye utaenda utapika hivyo na hivyo, hapana. Utaenda pale utafuata sheria za ile nyumba, watakuonyesha chenye wanapenda, venye utapika. Hiyo si kazi kubwa, bora tu unaelewa. Pale training unaenda kuonyeshwa kufunzwa pishori nini, hapana. Huko hutaenda kupika hiyo chakula unapika pale, hapana. Pale enda uonyeshwe kutumia mashini, electronics, hivyo. Secondary, ukumbuke kuonyeshwa kutumia simu. Kuna mwenye ako hapa na hajui kushare location. Unapoenda pale maneno yanakuendea mrama, bahati mbaya. Nikuulize uko wapi? Nikwambie nitumie location, nitumane uchukuliwe penye uko. Hata ukaa uko country gani, utaanzia wapi? Unapoenda pale shule, make sure umeonyeshwa kushare location na kutumia wifi. Mwingine alienda juzi anaconnectiwa wifi, asubuhi asha disconnect. So vitu muhimu si kupika pilau, hapana. Vitu muhimu ni kama hizo. Tumeelewana? Muwe na wakati mwema. Wenye wanasafiri Mungu awatangulie. Next time tutaongea kuhusu dry spell. Yeah, nje kuna dry spell. Dry spell ni nini? Na inapokufikia ama inapokushika unafanya aje? Have a good night and may God bless you all. Nawapenda sana na tuzidi kushare, tufikie wenye wako chini. Chini ni kumaanisha wenye wako huko nyumbani, huko village. Tusaidiane tuwa reach. May God bless you. I love you all. Good night.